2024 pamoja na wakimbiza mwenge kitaifa pamoja na wakufunzi wao hadi nitakapoukabidhi katika mkoa wa Kagera. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Heshima ya mwenge wetu wa uhuru kwa taifa letu kama tunu na chombo kinachotuunganisha na kuhimiza wananchi katika juhudi za kuleta maendeleo yetu binafsi na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Tunatambua falsafa ya Mwenge wa Uhuru ya kuleta matumaini ambapo hakuna matumaini, upendo mahali ambapo pana chuki na heshima ambapo pana dharau. Tunaelewa pia kwamba Mwenge wa Uhuru katika historia yake umekuwa kichocheo muhimu cha maendeleo na kudumisha umoja na amani katika taifa letu. Hivyo ni furaha kubwa kwetu kupokea Mwenge wa Uhuru pamoja na wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa wa mwaka huu wa 2024. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Katavi, katika mkoa wa Kigoma Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika wilaya sita zenye jumla ya halmashauri nane. Halmashauri hizo zinajumuisha halmashauri za wilaya sita za Kakonko, Kibondo, Kasulu, Buhigwe, Kigoma na Uvinza na halmashauri ya mji moja, halmashauri ya Kasulu pamoja na halmashauri ya manispaa moja.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa Godfrey Eliakimu Mnzava, ndugu wakimbiza Mwenge kitaifa mliofuatana na kiongozi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye, ndugu viongozi wa mkoa wa Kigoma, wakuu wa wilaya ya Kigoma, Kasulu, Buhigwe, Kibondo na Kakonko, ndugu viongozi ngazi ya wilaya katika mkoa wa Kigoma, ndugu viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa, wadau wa maendeleo ya wilaya, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Mimi Dina Elias Mathamani, mkuu wa wilaya ya Uvinza, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru 2024 kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Tobias Andengenye, ukiwa salama, unawaka, unameremeta. Nakiri pia kuwapokea wakimbiza mwenge kitaifa sita na kimkoa wakiwa na afya njema. Katika wilaya ya Uvinza, Mwenge wa Uhuru utakimbizwa umbali wa kilomita 110.5 ambapo kutakuwa na jumla ya miradi nane yenye thamani ya shilingi milioni 667 681 na senti 88. Miradi hiyo itatembelewa na mwenge kama ifuatavyo: miradi mitatu itazinduliwa, miradi mitatu itatembelewa na kukaguliwa, miradi miwili kukabidhiwa vifaa, magodoro na vifaa vya usafi. Kwa heshima na taadhima na ukaribisha Mwenge wa Uhuru na wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa sita wilaya ya Uvinza, na naahidi kwamba Mwenge wa Uhuru utakimbizwa kwa amani, utulivu, usalama na kukabidhiwa kwa mkuu wa wilaya ya Kigoma ukiwa salama. Karibuni sana, asanteni sana.
Msingi Uvinza maalum ilianzishwa mwaka 2003 yenye usajili wa namba EM 11843. Shule hii ina wanafunzi mchanganyiko wavulana na wasichana, wenye ulemavu na wasio na ulemavu. Ina wanafunzi wa bweni na kutwa wapatao 582. Miongoni mwa wanafunzi wenye ulemavu, wanafunzi 160 186 wanaishi bweni, wakiwemo wasichana 72 na wavulana 114. Wanafunzi wenye ulemavu wanaosoma kutwa ni 25. Msaada tolewa.
Dr. Philip Isdor Mpango oye! Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, uanzishwaji wa klabu hizi kuendelea.
Wajitokeze kuja Waweze kupata elimu katika mazingira mazuri. Mheshimiwa Rais wetu ndio dhamira yake kuhakikisha kwamba wananchi, watoto wetu wanakwenda kusomea katika maeneo mazuri, lakini pia kuwapunguzia wananchi kazi ile ambayo mlikuwa mnachangia. Nadhani hiyo wote ni mashahidi. Kuchangishana bado kupo.
Ya sita ambapo Mheshimiwa Rais ameleta hapa milioni 150, ambapo kila darasa moja pamoja na hadi kuweka viti na meza imetumia shilingi milioni 25 kila darasa. Tumepita kwenye ukaguzi wa madarasa yenyewe, lakini pia tumepita kwenye ukaguzi wa nyaraka mbalimbali ambazo zinaonyesha namna ambavyo utekelezaji umefanyika. Japo yale machache ambayo tumezungumza kama viongozi, na tunaamini mtaendelea kuyafanyia kazi kama ambavyo tumekubaliana. Na kwa ujumla Mwenge wa Uhuru umeridhika, kazi imefanyika vizuri, na Mwenge wa Uhuru utayazindua ama kuyafungua madarasa haya. Kama alivyoeleza pia Mheshimiwa Mbunge, yaendelee kutunzwa. Walimu na wanafunzi ambao mnatumia madarasa haya, Mheshimiwa Rais ameendelea kuweka miundombinu hii ili kuboresha mazingira ya kujifunza na kufundishia. Na ukiangalia ni madarasa ya kisasa kabisa mazuri. Kwa hiyo tuendelee kuyatunza ili pia yaweze kuwahudumia na watoto wengine watakao kuja katika shule yetu ya sekondari Basanza baada ya sisi kumaliza masomo yetu. Mwenge wa Uhuru oye! Yatakapohitajika kufanyika ukarabati ufanyike kwa wakati ili yaweze kuendelea kudumu kama ambavyo imekusudiwa na serikali na wananchi, kwa maana ya wanafunzi waweze kupata huduma hiyo kamilifu kabisa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru uta
Kaunti na ununuzi na ufungaji wa mfumo wa umeme jua na pampu ya kusukuma maji.
Tunaomba kina mama wawili kwa ajili ya kutishwa ndoo ya maji ambayo kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru ndugu Godfrey Eliakim Mzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024. Makofi na vigelegele kina mama wa Magufuli oye! Mama Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya oye!
Zabuni zote za manunuzi kwenye utekelezaji wa miradi hii ya umma kupitia katika mfumo wa kidigitali wa manunuzi ya umma. Mara kwanza tulikuwa na mfumo wa TANEPS na sasa hivi tuna mfumo mwingine wa NeST, na wenzetu hawa wa RUWASA kwa kushirikiana na watu wa CBUSO kwa maana ya jumuiya ya watumia maji walipitisha zabuni hii kwenye mfumo huo wa kidigitali. Lengo ni kuweka udhibiti katika manunuzi ya umma, lakini pia kuweka uwazi na kuondoa zile hisia ambazo kwa wananchi wanalalamika na wazabuni wanalalamika kwamba wengine wanapendelewa kwenye ugawaji wa zabuni kwa sababu watu walikuwa wanamalizana mezani, wanatangaza kwenye mbao tu za matangazo, alafu wanakutana mezani wanapeana zabuni. Kwa wengine walikuwa na hisia kwamba wanaonewa na hawapati zabuni na kunakuwa na upendeleo na hakuna uwazi wala uwajibikaji mzuri. Lakini serikali imekuja na suluhisho la jambo hilo ni kupitia zabuni hizi kwenda kwenye mfumo ambako wazabuni wote kila mmoja ataingiza taarifa zake na kuomba hizo zabuni, na yule ambaye atakuwa amekidhi vigezo ataonekana, na ambaye hajakidhi vigezo naye pia ataonekana. Lakini pia itaonyesha kabisa ni vigezo vipi ambavyo hajavifikia. Kwa hakuna tena malalamiko ya kusema kwamba mimi sijapendelewa au wengine wamependelewa kwa sababu hii na hii, hakuna. Kwa sababu yeye mwenyewe atakuwa anaona moja kwa moja. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa ndio maelekezo ya serikali. Kama itakuwa ni fedha kutoka serikali kuu, kama ni fedha ya mapato ya ndani ya taasisi husika, lakini pia kama ni fedha ambazo zinatokana na wahisani ama wadau wa maendeleo, zinapokuja kutekeleza miradi hii ya maendeleo kwenye sekta hii ya umma, ni lazima twende kwenye mfumo. Mambo ya kwenye mbao za matangazo na kukutana mezani yalishakwisha muda mrefu. Serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kukimbia na ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Ndio maana sasa imeweka mifumo hii ya kidigitali ili kuweka udhibiti katika masuala hayo. Na waheshimiwa wabunge walitunga hiyo sheria ya usimamizi na udhibiti katika manunuzi ya umma, ambayo sheria hiyo inasimamiwa na wenzetu wa mamlaka ya usimamizi wa manunuzi ya umma kwa maana ya PPRA. Kwa lazima sasa taasisi zote tuhamie huko. Kwa hiyo hata hapa Uvinza lazima manunuzi yote, kama ni kumpata mzabuni, kama ni kuwapata wakandarasi, kama ni manunuzi ambayo yanatokana na manunuzi ya huduma ama vifaa, yote ni kwenye mfumo, na mfumo tayari uko vizuri. Kwa lazima taasisi nunuzi zote ziende moja kwa moja kwenye mfumo ili kuondoa hayo ambayo yalikuwa hapo awali yanaendelea kulalamikiwa kwa muda mrefu. Mheshimiwa Mkuu, tumepita tumeona, tumeridhika kwamba mradi huu unaendelea vizuri na maboresho yake yamefanyika vizuri, wananchi waendelee kupata huduma maji kama ambavyo imeendelea kukusudiwa. Na miundombinu hii iendelee kutunzwa. Ndugu zangu wananchi, ili serikali iweze kuleta miundombinu ya maji, Lazima kwanza kuwe na vyanzo vya uhakika vya upatikanaji wa maji. Ndio maana tunaendelea kuwahimiza utunzaji na uhifadhi wa mazingira, ikiwa ni pamoja na uhifadhi na utunzaji wa vyanzo vya maji. Tusifanye shughuli zozote zile za kibinadamu karibia na vyanzo vya maji, ili kwanza maji hayo yawe salama, lakini pia hata upatikanaji wake uwe endelevu. Na kwa sababu maji haya yanatuhudumia sisi sote, kwa hiyo jukumu la kuhifadhi na kutunza vyanzo vya maji hatuwezi kulikwepa hata mmoja wetu. Lakini pia ili serikali iweze kuleta haya yote, kuleta miundombinu, kuleta kwenye matanki, kutengeneza, baadaye kwenye usambazaji, lazima kwanza kuwe na vyanzo vya maji vya uhakika. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Pamoja na miundombinu hii, lakini chanzo kio cha uhakika, maana ni wajibu wetu sisi sote kuendelea kuhifadhi na kuvitunza. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo,
Waziri Mkuu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge. Ni milioni 42,500. Tangu mwaka 2019 shamba lililoanzishwa lina takribani miti 252, michikichi 613 na eka 3 za mihogo. Mbegu za kisasa za michikichi zilipatikana katika
Mujibu wa sera ya taifa ya vijana ya mwaka 2007 ambayo imefanyiwa maboresho mwaka huu 2024, toleo la mwaka huu linasema kijana ni mtu yeyote mwenye umri kuanzia miaka 15 hadi miaka 35. Kwa hiyo mtu yeyote aliye kati ya umri wa miaka hiyo 15 hadi 35, huyo ni kijana. Hivyo basi tunapojadili mada hizi zinamgusa kijana kulingana na umuhimu wake katika taifa letu la Tanzania na dunia kwa ujumla wake. Katika mdahalo huu tutakuwa na mada zilizojikita katika vipengele vikuu vitatu. Kipengele cha kwanza kitaanza na historia kwa ufupi juu ya waasisi wa taifa, kuwakumbusha vijana juu ya hatua za kimaendeleo. Katika mada hii tutajadili mawazo mbalimbali na maono ya viongozi wetu, waasisi wetu, wakiwemo marais wastaafu na viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa, serikali na taasisi zisizo za serikali. Miongoni mwa waasisi hao akiwemo baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye yeye alikuwa mfano bora wa kijana mwadilifu. Aliweza kuanza harakati za kisiasa akiwa na miaka 20 tu au chini ya hapo. Historia inaonyesha kwamba Mwalimu Nyerere akiwa katika umri mdogo kabisa alianza harakati za kisiasa na harakati za ukombozi wa nchi yetu ya kwa maana ya Tanganyika na baadaye Tanzania, lakini hakuishia hapo, akasimamia zaidi ukombozi wa bara la Afrika. Lakini kwa kuonyesha namna gani anavyowathamini vijana, historia inatuambia aliwateua viongozi wakiwa vijana, akiwemo Dr. Salim Ahmed Salim ambaye aliteuliwa kuwa balozi nchini Misri akiwa na umri wa miaka 22 tu. Baba wa taifa oye! Tunamkumbuka hadi leo. Mada ya pili itakuwa ni mada kuhusu masuala ya uongozi, uzalendo wa taifa, uadilifu na stadi za maisha. Katika mada hii tutajadili nafasi ya kijana katika nafasi za uongozi. Kama tunavyofahamu, mwaka huu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa na mwakani uchaguzi wa serikali kuu. Vijana tunaalikwa, vijana mnaalikwa kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, lakini mnaalikwa kushiriki uchaguzi. Pia kutakuwa na kipengele cha uzalendo wa taifa. Uzalendo ni namna gani unavyolipenda taifa lako na kulipigania, lakini pia tutajadili kuhusu uadilifu. Ukiwa mwadilifu utaepuka rushwa. Kijana ukiwa mwadilifu utaepuka vitendo vibaya vikiwemo vya wizi, ubakaji na ukatili wa kijinsia hasa kwa makundi ya wanawake na watoto. Lakini pia tutajadili kuhusiana na stadi za maisha, kuwafanya vijana muwe wabunifu na kuweza kutumia teknolojia za kisasa katika kuleta maendeleo. Mada itakayofuata ya tatu itahusu fursa za kiuchumi kwa vijana na namna bora ya kuzitumia ili kuleta maendeleo ya taifa. Mada hii tutajadili
Neno maadili. Vijana wengi tumekosa fursa kutokana na upeo wa maadili. Leo hii kijana napokuja kuomba fursa ambao
Tuna uwezo wa kufanya kazi, tunaweza kufanya kazi kama tukiwezeshwa. Mimi mojawapo ni kijana wa hapa Kazuramimba. Namshukuru Mungu kwa kuwa kwa fursa ambazo zimekuwa zikitolewa, zikitangazwa na kung'ang'ania fursa, mimi ni mojawapo ambapo kama kijana ninaweza wa vijana wengine wakajifunza kupitia mimi, kwa sababu nimekuwa na mafanikio mazuri kama kijana ambapo vijana wengine wote kwa kuzingatia yale tunayoelekezwa tunaweza kuwafikia yale ambayo tunastahili kufikia. Kikubwa.
Na hata hapa katika viwanja hivi vya mkesha, mapema kabisa wananchi tayari wameshasogea katika viwanja hivi. Hii hamasa kubwa, maanake watu walikuwa wakisubiri Mwenge wa Uhuru kwa hamu kubwa sana, na ni imani yetu pia watakesha na Mwenge wa Uhuru mpaka asubuhi. Utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambayo tumepita, tumeona viwango vyake na ubora wake, kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya mwenyewe umeshuhudia, miradi yote imepata ithibati ya Mwenge wa Uhuru, maanake kazi imefanyika vizuri na tumeridhika ya kwamba mnaendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika jitihada zake madhubuti na thabiti za kuendelea kuwaletea wananchi maendeleo Tanzania kote, lakini pia katika wilaya yetu hii ya Uvinza. Lakini mafanikio haya najua Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni kwa sababu pia unapata ushirikiano kutoka kwa viongozi wenzio, watendaji, lakini pia wananchi wote wa wilaya ya Uvinza, bila kusahau Chama cha Mapinduzi ambao ndio wanasimamia ilani ya uchaguzi kwenye utekelezaji wake, ilani ya mwaka 2020 mpaka 2025. Ndio maana mambo yanakwenda vizuri ndani ya wilaya yetu ya Uvinza. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hongereni kwa kazi. Lakini kama tunavyofahamu tumepita tu kwenye baadhi ya miradi ya maendeleo. Ni dhahiri ya kwamba Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi ndani ya wilaya hii ya Uvinza, lakini kwa itifaki ya Mwenge wa Uhuru tusingeweza kupita katika miradi yote. Ndio maana tumepita kwenye uwakilishi tu wa baadhi ya miradi. Ni imani yetu ya kwamba hata ile miradi mingine ambayo hatujapita na Mwenge wa Uhuru na yenyewe pia itakuwa ipo katika ubora mzuri na viwango vinavyostahiki kama ile ambayo tumeipitia na Mwenge wa Uhuru. Endeleeni kuisimamia miradi yote ambayo bado haijakamilika ikamilike kwa wakati uliopangwa ili na yenyewe ianze kutoa huduma kwa wananchi. Na hiyo ndio faraja ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kuleta fedha kwa ajili ya miradi hiyo ya maendeleo kuendelea kuwahudumia wananchi. Lakini ile ambayo imekamilika iendelee kutunzwa ili endelee kuwahudumia wananchi kwa muda mrefu, tena kwa viwango vile vile ambavyo vimekusudiwa. Kwa endeleeni kusimamia, na tumeiona kasi yenu, Uvinza inabadilika. Ukisikia huko nje ni tofauti na uhalisia wake ukifika hapa. Hatua kubwa za kimaendeleo zimeendelea kupigwa ndani ya wilaya yetu hii ya Uvinza, na sisi ni mashahidi
Kufanya utaratibu wa kutusafirishia hizo dawa ziweze kutufikia, kwa sababu mpaka sasa hivi dawa za mkoa wa Kigoma bado hawajazalisha. 2023 hatukununua. Changamoto iliyokuwepo, vituo vingi vilikuwa havijawekewa bajeti ya kununua biolarvicide, isipokuwa kuna vituo viwili vilivyokuwa vime pamoja.
kubwa sana kwenye kufikia kwenye zero malaria. Na hata haya matumizi ya vyandarua ambayo tunaendelea kuyahamasisha yatapungua kidogo, kwa sababu mazalia ya mbu yatakuwa yameteketezwa. Kwa hiyo tutekeleze jukumu hilo kikamilifu kabisa ili kuendelea kuisaidia jamii yetu kuondokana na changamoto za ugonjwa wa malaria. Lakini ndugu zangu wananchi wa Kazuramimba, tusigeuka sisi wenyewe kuwa madaktari. Unapoona unaumwa, kichwa kinauma, mgongo, mwili haujakaa sawa, usikimbie tu kwenda kununua dawa ya malaria na kuanza kunywa. Hapana. Sio kila homa ni malaria. Twende kwanza tukapime. Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuboresha na kujenga vituo vingi sana vya kutolea huduma za afya. Kwa hiyo hatuna sababu ya kunywa dawa bila kupima na kujua kama kweli tunaumwa malaria au hapana. Utakapopima utajulikana kama unaumwa malaria au hapana. Sasa ukinywa dawa tu, mathalani haumi malaria, dawa yenyewe malaria inakuumiza, lakini pia ugonjwa ambao unaumwa na wenyewe utakuwa unakuumiza kwa sababu hujaupa dozi yake. Kwa hiyo unapata changamoto mara mbili. Mwenge wa Uhuru oye!
Oye,
Kwa hiyo twende kwanza tukapime, na utakapotambulika una ugonjwa wa malaria utapewa dozi ya malaria. Pia na hapo kuna changamoto, watu hawamalizi dozi,
wambie.
wanaishia katikati. Akiona amepata nafuu kidogo anaacha, jambo ambalo linatengeneza usugu wa dawa ya malaria, lakini pia kusababisha homa ya malaria kuwa ya kujirudia rudia. Watu hawamalizi dozi. Kwa hiyo unapopewa dozi ya malaria tumalize dozi. Lakini pia tunawakumbusha wamama wajawazito wawaishwe mapema kabisa kliniki wanapotambulika wana ujauzito, maana imekuwa moja kati ya kundi ambalo linaathirika kwa kiasi kubwa, wamama wajawazito pamoja na watoto wa chini ya miaka 5. Kwa hiyo mama wajawazito waishwe kliniki ili kule watapewa dawa kinga Ambazo zitawakinga wao pamoja na watoto waliowabeba dhidi ya ugonjwa wa malaria. Na bado serikali inaendelea kuhimiza na kusisitiza matumizi ya dawa ya Fansidar kwa maana ya SP kwa ajili ya kuwazuia wamama wajawazito pamoja na watoto waliowabeba dhidi ya maambukizi ya ugonjwa huu wa malaria. Kwa ndugu zangu wananchi, sote tukiendelea kusisitiza na kuchukua hatua kama inavyoelezwa, zero malaria inaanza, mimi nachukua hatua kuitokomeza, tutakuwa tumefanikiwa katika mapambano dhidi ya ugonjwa huu hatari.